Mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke mkoani Dar es Salaam, Lusubilo Mwakabibi, amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kusoma mashtaka yanayomkabili ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka na kuisababishia serikali hasara. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Mwakabibi na mwenzake Edward Haule ambaye alikuwa mratibu wa mradi wa DMDP manispaa ya Temeke wamefikishwa mahakamani hapo ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea miradi iliyopo katika manispaa hiyo na kubaini ubadhirifu wa fedha za miradi na kuagiza vyombo vya sheria kuchukua hatua dhidi ya wahusika wa ubadhirifu huo. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 63 ya mwaka 2021, wakili wa serikali mwandamizi Esther Martin mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Evodia Kiaruzi amedai washtakiwa hao wametenda makosa hayo mkoani Dar es Salaam katika tarehe tofauti mwaka 2020 na 2021. Katika shtaka la kwanza ambalo linahusu matumizi mabaya ya ofisi, wakili Martin amedai washtakiwa hao katika tarehe tofauti kati ya Machi 2020 na Machi 2021 wakiwa waajiriwa wa manispaa ya Temeke kama mkurugenzi na mwingine akiwa mratibu wa mradi wa DMDP walielekeza ujenzi wa stendi ya mabasi ya Buza, eneo ambalo linamilikiwa na Dayosisi ya Kanisa la Anglikana bila ruhusa ya wamiliki wa eneo hilo. Katika shtaka la pili, wakili huyo amedai katika tarehe tofauti mwaka 2020 na 2021 washtakiwa hao wakiwa watumishi wa manispaa ya Temeke wanadaiwa kutumia vibaya madaraka yao kinyume na kifungu cha 3 na kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ardhi ya mwaka 2019. Hata hivyo, upande wa utetezi wenye mawakili wanne ukiwakilishwa na wakili Jeremia Mtobesya umedai kuwa makosa yote mawili ambayo washtakiwa wanashtakiwa nayo hayajataja kiasi cha pesa kwenye hati ya mashtaka, hivyo kuomba mahakama kuweka wazi masharti ya dhamana, ambapo upande wa jamhuri umedai hauna pingamizi na ombi hilo. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, hakimu Kiaruzi ameweka wazi masharti ya dhamana, ambapo kila mshtakiwa ametakiwa kuwasilisha hati ya kusafiria na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 10. Mpaka mwandishi wa TBC anaondoka mahakamani hapo, washtakiwa walikuwa bado hawajatimiza masharti yaliyotolewa na mahakama hiyo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 2 Septemba 2021 itakapotajwa. Katika hatua nyingine, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewahukumu kifungo cha miaka 4 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 12 aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la ndege nchini ATCL David Mataka na wenzake wawili. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Janet Mtega baada ya washtakiwa kutiwa hatiani kwa mashtaka matano ikiwemo la kuisababishia mamlaka hasara, matumizi mabaya ya ofisi, kugushi nyaraka za kikao na matumizi mabaya ya madaraka. Katika kesi ya msingi inadaiwa Oktoba 9, 2007 wakati Mataka akiwa mkurugenzi mtendaji wa ATCL alitumia madaraka yake vibaya kwa kusaini mkataba wa kukodisha ndege aina ya Airbus na kwamba mkataba huo unadaiwa kuisababishia serikali hasara zaidi ya shilingi bilioni 71. Hata hivyo, washtakiwa hao wamefanikiwa kulipa faini hiyo na wameachwa huru. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.